Bana, leo katika zile story kubwa ambazo nimekuandalia kwenye eNewz ya EastAfricaTV, ukiingia kwenye Instagram ya Nai Official, ukiingia kwenye Instagram ya Moni, kuna tofauti kidogo utaiona. Nai Official anawaka sana. Ah! Mtoto anang'aa sana. So basically unaweza kadhani kwenye mahusiano yao Nai Official ana mkwanja mrefu zaidi kuliko Moni, si ndio? Well, sio kweli. Leo kupitia eNewz ya EastAfricaTV, Nai Official anazungumza na kusema baba mwenye nyumba kwenye mahusiano yao sio yeye, ni Moni.
Na mihela tupo wote mpaka na mihela, na mihela. Yeah. Wanaomba visa kwa nawe, yeah, saundi zao mchicha Mary Jane, napiga sara Kaspara na we, wanandisi mimi mdogo mdala we, mdala we.
Unajua watu wanapenda kuona mtu akiona kwamba mahusiano ya hawa watu yana mafanikio au labda yana kitu fulani au mtu anajituma. Ina maana mimi umeona kama hapa ninavyojituma, nafanya kazi, nafanya nabuni vitu tofauti, ina maana napata nini? Napata riski na bwana wangu anafanya kazi. Lakini mwisho wa siku watu wataanza kujudge kama hivyo unavyosema. Wale kuna mmoja atakuwa na muonga mwenzake. Na mimi ningekuwa sifanyi kazi, wangesema hivi, Moni katulia, demu wake anafanya vitu vya ajabu, analeta hela nyumbani. Kwa hiyo maneno always yapo. Ila mimi najua bwana wangu ni mtu anayefanya kazi. Hawezi kupita hata miezi miwili hajafanya show, anafanya matangazo. Umenielewa? Yaani hivyo. Bwana wangu anafanya kazi na ni mtu anayecare nyumbani kila kitu. Ina maana labda ikitokea kitu cha kuchangia. Na kwa sababu mimi siwezi kusema kwamba eti ndo niko na bwana wangu, si ndo nini anaweza kajali kila kitu, mimi nisifanye kazi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Unanielewa?
Nakuelewa na naelewa vizuri, unamfichia siri mmeo, unampenda.
Sio, mimi niko serious, sio kwamba namfichia siri, niko serious. Ni watu wameona juhudi zangu za kujituma zimekuwa nyingi na kazi zangu za kufanya zimekuwa nyingi, niko busy kufanya kazi kutengeneza hela. Kwa hiyo watu wanaweza wanaongea vitu ambavyo ni tofauti kwamba yule anapata hela zake anapeleka wapi?
Kwa Moni wa Centrozone.
Sasa ndo watu ambao wana akili, anafanya kazi hela zake anapata anapeleka, atakuwa na mpango. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi na yeye tunatafuta hela, tuna mipango yetu, tuna malengo yetu. Siku akija kuona tumedondosha gorofa atasemaje? Nilikuwa nafanyaje? Nampa hela au nafanyaje?
Atasema wewe ndiye mama ambaye unachakarika na ndio ambaye umejenga hilo gorofa.
Kwani bwana wangu jamani achakaliki? Mbona anachakalika maskini? Anafanya hangaika kwenda kufanya shows, anapata shows za media mbali tofauti tofauti, zile za msimu zinakuaga, anapata, anafanya kazi jamani.
Hey, tumeanza chini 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 chini, tukichanga hamsini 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 hamsini. Cha kwanza uzuri unao, cha pili unadharau, toka enzi ya underground mpaka sasa na mihela, na mihela, tupo wote mpaka na mihela, na mihela. Yeah, kitakujua kuhusu true love, njo kwangu mimi na real love.
Wanaosema Moni ganda la ndizi ungependa kuambia nini?
Waache maneno. Kwanza waache wivu. Kwa sababu huo ni wivu na chuki binafsi. Wewe huwezi kuongelea maisha ya mtu humjui. Labda wanatuona tu, sababu mimi siwezi kusema kuna mtu anayetujua maisha yangu ya ndani mimi na yeye, hakuna. Umenielewa? Huwezi kumjaji mtu ambaye humjui. Hiyo ni chuki. Kwa hiyo watu ambao wanaongea hivyo vitu waache chuki, wafuatilie maisha yao, walee familia zao. Wapo, nadhani wamenielewa.
Una kifua?
Nacho dua usije na pressure usije ukaniua.
Nauliza una kifua?
Ndio, hiki hapa. Sema imekuwaje?
Moni sasa
Kafanyaje?
yuko Mwanza anafanya show.
Yes, I know.
Wanandisi mimi mdogo mdala we, mdala we. Yeah, furaha tupu sahau pain. Naona you are ex-boyfriend ana complain. Hey, mwambie mi kichwa kwenye train. Neno langu kwako moja nyola.